Sisi kama Simba Sports Club tunawatakia mabaya mabaya yaliyo juu Yanga leo.
Licha ya waziri kusisitiza uzalendo kwenye timu zetu.
Hakunaga uzalendo kwenye klabu, uzalendo uko kwenye Taifa Stars ndugu yangu, wafungwe tu.
Mmezoea kushangilia hatua kama hizi mara kadhaa. Kipi ambacho unaona viongozi wa Simba wamekuwa bora zaidi kuliko wapinzani wenu?
Kawaida yetu, of course, kawaida yetu kuingia katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo hii ni marudio tu. Kwa furaha siku zote waga inaga kikomo. Viongozi wamefanya vizuri, kocha Mgunda ameonyesha hajafungwa hadi sasa hivi, performance imekuwa kubwa tunaona. So yeah, inaridhisha sana, ndio maana unaona watoto wanafurahi, lakini kubwa tunaendelea kusisitiza Yanga lazima afungwe leo. Hawezi kutoboa. Aje huku acheze kombe la Azam, ndo kombe lake.
Na tarehe 23 wananyie hapa.
Wao ubingwa wao ni kumfungaga Simba. Kwa hiyo unajua watajitahidi wanavyojua watufunge, lakini sisi ubingwa wetu ni kuingia CAF nusu finali, ndio malengo yetu, kuchukua ubingwa. Wao ubingwa wao ni kumfunga Simba. Sasa sisi tushavuka huko. Kwa wao tarehe 23 atoki mtu. Na hata kama wakishinda yote itakuwa ni mpira, lakini sisi kama nilivyokuambia malengo yetu sisi sio kumfunga Yanga, malengo yetu sisi ni kufika nusu finali ya CAF kuchukua ubingwa. Wao malengo yao ni kumfunga Simba. Yeah.
Ikitokea leo unakutana na kiongozi alipendekeza jina la Juma Mgunda, maneno gani unaweza kumwambia?
Amefanya kazi kubwa sana, wenyewe unaweza ukaona ushahidi, kila mtu anafurahia. Sasa hivi vigoma vimetoka kutoka kwenye mlete mzungu imekuwa mlete Mgunda. So ampe timu. Yeah.
Ukiacha kuimba uwanjani huwa mnaimba nje sana, ikitokea makocha wanapoteza michezo. Leo hii mnafuzu, itokee tarehe 23 Mgunda anapoteza. Hatuwezi kusikia zile nyimbo tena, hatumtaki Mgunda.
Jaribu kufuatilia mara chache sana kocha, washabiki kumkataa kocha especially kocha mkuu. Mara nyingi watu mashabiki wanakuwa wanalalamika ikiwa labda is either uongozi kuna makosa yametokea, lakini hakunaga kocha mkuu wa Simba kwa katika hawa sita waliopita ambaye hata mmoja alisha kulalamika. Wote wamekuwa wakisifiwa na wakiimbiwa vizuri.
Inawezekana hiki ndio kikosi chako bora zaidi cha Simba kwa kushuhudia, ama tunaacha kile cha Sven?
Bado hiki sio kikosi bora. Bado tunaendelea kutengeneza timu. Kusema kikosi bora cha Simba sio hichi, lakini bado unaona tofauti mkubwa kati ya msimu uliopita na msimu huu. Kuna mabadiliko unayoona, lakini kuna maeneo machache ambayo akipata kuboreshwa basi tutafika mbali.
Kipi special ambacho unakiona sana kwenye kikosi cha Simba ambacho unasema yes, naweza kuwa na imani ya kufika nusu finali msimu huu?
Sasa hivi tunaona kabisa tumefuata safu nzuri ya ushambuliaji. Unaona Moses Phiri kila mechi anafunga. Ukiangalia msimu uliopita mfungaji bora alikuwa Kibu Dennis. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti wa msimu uliopita na msimu huu kwamba maboresho yameongezeka. Ambaye mfungaji bora msimu uliopita Kibu Dennis sasa hivi anaanzia bench. Kwa tayari ujue kuna maboresho yaliyokuwa makubwa.
Hatua ya makundi.
Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi wote kwenye makundi. Mwana bwana, tutajipanga vizuri na tutapadi mpaka nusu fainali mpaka fainali.
Kwa hiyo unaiona Simba kuwa imara zaidi?
Simba iko vizuri sana tena tena sana. Muchacha baba lao, Simba baba lao. Inatosha bwana.
Unatumiaje salamu Young Africans ambao naona wanawakilisha taifa leo usiku?
Mimi natakia kila la heri, lakini wao hawawezi kutoka kule. Umeona bwana, mashindano haya tunabakia sisi wenyewe Simba Sports Club. Sisi ndio tunaweza mashindano ya kimataifa, hakuna timu yote ingine inaiweza.
Nimeona mmeshangilia sana goli lile lilipopatikana.
Sana tena sana tena, hapa nilipo nina furaha ile mbaya. Muchacha baba lao.
Mchachu, unaombeaje dua wakati mechi hiyo support hapo Mkapa?
Sina kuja support, lakini kwanza hawakuweza kufanya vizuri wao wenyewe. Umeona bwana, baadaye wakanigeuka sana, nimekuja mimi kuwashangilia, mnaambia bye bye. Hii haya mashindano tunaweza sisi. Mwakani waje wao kuchukua mbinu kwetu sisi, waje kuchukua mbinu, tutawaonesha mbinu wenyewe zilivyo. Sawa,
Kuna muda Chama alipigiwa pasi lakini ile pasi haikuingia.
mimi nishakwambieni mwaka huu mwaka wa pili, huo sio mwaka wa Mayele, huu mwaka wa pili. Umeona bwana, mmeona mwenyewe anafunga goli hapa, apiga saluti namna hii. Umeona bwana, kalas, tumemaliza kama kindi tunasema kushinei kindi kushina maka umekwisha.
Kihindi. Kushna.
Kushinei.